Dada, dada, samahani, si tunaweza tukaongea kidogo?
Naweza kukusikiliza.
Barabarani hapo kuna jua, sogea kidogo hata hapa basi. Habari?
Salama.
Mimi naitwa Mwalimu Chris. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Mati.
Mati. Bila shaka we ni mwenyeji katika mtaa huu hapa?
Bila shaka.
Mimi kidogo sio mwenyeji sana katika mtaa huu hapa, lakini pia ni mtu ambaye nawiwa kuwa na marafiki wengi sana katika huu mtaa, ukizingatia mimi ni mgeni. Nimekuona umetoka kanisani. Sasa kitu ambacho kinanivutia sana, natamani pia kuwa mmoja kati ya watu ambao watakuwa wakiongozana na wewe kila Jumapili kwenda kanisani. Si unajua tena?
Labda nikuulize una muda gani hapa?
Actually kama miezi 3 hivi.
Sasa yani miezi 3 yote hauna mwenyeji mpaka leo kweli?
Yeah, iko hivyo. Ninao lakini sio wengi sana kihivyo, na ndio maana pia nahitaji nikuongeze wewe uwe miongoni mwao ili kusudi tuweze kufahamiana zaidi. Kwani kuna ubaya dadangu?
Sawa, hamna ubaya. Lakini ulivyoniona nimebeba Bible, wewe unajua mimi dhehebu gani?
Unajua dadangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu yuko mahali popote. Kwa hiyo napokuona umeshika Biblia hivyo siwezi kujua. Inawezekana we ni Mroma, we ni Mwanglikani au wewe ni dhehebu lolote lile, lakini ninachoamini kwamba Mungu yuko mahali popote. Sawa?
Sikatai.
Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ni kwamba yani mimi kukuona wewe inaweza kuwa pia ni sababu au njia nyingine ambayo Mungu ameipanga mimi nawe tukutane ili kusudi nianze kwenda kanisani. Kwa sababu toka nimefika hapa sijui hata kanisa liko wapi. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya wote wa mimi nawe kufahamiana dadangu.
Sawa, Mungu yupo. Lakini sio from nowhere tu umeniona nimebeba Bible basi unaanza kunioji masuala ya kanisani na una muda, yani ukijiangalia hapo una muda mrefu. Kwa hiyo huo muda wote ulikuwa hujui kwamba kuna kanisa unahitaji usali, ulikuwa hujui hicho kitu?
Sidhani kama kuna ubaya dadangu. Kwani nimefanya kosa baya sana kiasi hicho?
Sidhani. Yaani naona unazunguka tu hapa, yani unaongea vitu havieleweki. Labda shida yako nini? Maana nishachoka hata kusimama sasa.
Unajua nikwambie kitu. Kwanza kwa mpole dadangu, umeshika Biblia, si unajiona?
Biblia sio sababu.
Sasa shida yangu mimi ilikuwa moja tu. Naomba unisaidie namba yako ya simu tu. Alafu mimi na wewe tutafanya mawasiliano. Kisha Jumapili ijayo mimi na wewe tutaambatana pamoja kwenda kanisani. Huko
Kama sipo tayari, unavyoanza kujihakikishia sijui Jumapili tutakuwa pamoja. Wewe shida si namba, andika kama unaandika. Mimi niende, unanipotezea muda.
Yes. Na sio hivyo dadangu. Umesema unaitwa Mati?
Ndio, naitwa Mati.
Okay. Sawa. Okay.
Nahisi nishamaliza.
Sawa. Basi mimi nakuomba kitu kimoja. Jumapili mapema sana unanikumbusha, Jumamosi usiku unanikumbusha ili kusudi nijiandae kwa niaba ya Jumapili kwenda kwenye ibada.
Sawa, nimekuelewa.
Oh, karibu.
Asante.
Mbona umechelewa kuja?
Si unajua mitikasi mtaani mambo mengi sana, kwa hiyo ile sometimes nimetokea bahati mbaya.
Nakusubiri sana.
Niambie, uliniita?
Nataka kuongea na wewe. Unakumbuka mara ya mwisho hapa tumekosana. Kwa hiyo nitaka tu nikuombe samahani kwa kilichotokea kipindi kile.
Unajua sometimes haya unakuwa unafanya vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nikikuangalia ufananii kabisa. Wewe ulikuwa kuniliza mbele ya umati, nilitoa chozi kweli.
Nisamee bana, ya nyuma yapite. Nimekaa nimejitafakari, nimeona kweli nimekosea. Alafu sio kwamba mimi napenda kufanya vile, ila unaangalia mtaani hapa tunavyoishi, Marafiki zangu wote wananicheka kwa sababu yako, na nimekuomba ubadilike sana. Nimetumia muda wangu mwingi kuomba.
Kwa hiyo mimi unanibelieve mtaani kwamba mimi ni mwizi?
Ila si ni uhalisia kweli, lakini
Kwa hiyo Maya bado nasadiki kwamba mimi ni mwizi? Alafu unajua umeniita, unakuja hebu sikia, niambie ulichoniitia, mimi niondoke.
sasa mbona unakuwa na hasira basi?
Lazima uniambie.
Mimi nimekuita hapa nikwambie samahani Aisha, alafu kuna kitu nataka uniahidi. Kwa sababu umeniambia tabia zako zote umeacha, wewe sio mwizi au
Mimi sio mwizi.
sawa, sio mwizi. Hauvuti bangi, na bangi umeacha?
Mimi bangi nivute za nini? Wewe ushagonishuhudia mimi nikiwa navuta bangi? Alafu katika vitu ambavyo sivipendi ni mtu aje na unavuta, mimi sivuti bangi. Kwa respect kuanzia leo hii, ukikutana na mimi sehemu yoyote ile, nataka uniambie na uongee na mimi maneno ya kiutu uzima. Bangi mimi sivuti bangi, mimi sio kijana.
Umeshatafuta kazi? Maana nilikwambia tulikubaliana, ukaniambia utatafuta kazi. Ingawa ndo vile. Kazi umetafuta?
Mimi kuhusu kazi uhakika, tengo kila siku naunga na wanangu bajaji napata 400 500 na sukuma uhakika. Kwa kuhusu kazi mimi unyama natoboa tu kila siku, afu siandafii kabisa. Nikipata hela yangu hata 2500 nini nyama vinjunguru uhakika.
Unaniahidi nini?
Napiga kazi.
Kabisa.
Yeah.
Bado unanipenda?
Hicho ni kitu ambacho nakijua kabisa Maya kwamba mimi nakupenda. Na sijui nikwambie vipi ulimwengu ujue kwamba mimi nakupenda. Sijui unanielewa?
Hakuna watu wengine huko mtaani, maana siku zimepita, hatujaonana, hatujaongea, hujapata mtu mwingine.
Hivi mbona unanichukuliaje? Wewe unanichukulia mimi mzee kwamba nidokoe, leo nimedokoa hapa, kesho nimedokoa hapa, kesho nimedokoa kule. Wewe unanichukuliaje?
Nauliza tu, nauliza.
Lazima kuna mipaka. Mimi nitembea nani mtaani? Si vitoto tu vya wanafunzi mimi. Mimi na
Mimi nilikuwa nauliza tu, maana wanaume mnabadilikaga, mnabadilika kabisa.
Kuna maswali ya kumuuliza msela mstaarabu, sijui unanielewa? Mimi sio msela ovyo ovyo, mstaarabu na heshima zangu mtaani, sijui unanielewa? Kwa zingatia maswali pia unaniuliza. Niheshimu.
Basi, kwa umenisamehe
Nakupenda.
kabisa.
Yes, nakupenda Maya.
Hatajitokeza tena iliyotokea nyuma
Maya, siwezi kuumiza moyo wako. Siwezi kuumiza. Nakupenda sana.
kabisa.